Bwana Yesu, najikuta nimefika upeo wa mawazo, nikizichunguza na rehema zake nyingi, hapo ndipo ninakoma bila jawabu. Nikitafakari upendo wake Bwana Yesu, najikuta nimefika upeo wa mawazo, nikizichunguza na rehema zake nyingi, hapo ndipo ninakoma bila jawabu.
Nikupe nini? Nikupe nini Bwana? Nikupe nini Bwana kwa rehema zako?
Nikupe nini?
Nikupe nini?
Nikupe nini?
Nikupe nini Nikupe nini ila kukushukuru?
Nikupe nini? Nikupe nini?
Nikupe nini?
Nikupe nini?
Nikupe nini Nikupe nini Bwana kwa rehema zako?
Nikupe nini? Nikupe nini?
Nikupe nini?
Nikupe nini?
Nikupe nini Nikupe nini ila kukushukuru?
Nikupe nini?
Nawasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Ni jioni nzuri sana
Very nice evening, learning.
kujifunza. Inasema igeni imani yao waliowafundisha, waliowaongoza.
It says, just copy their faith. All those who taught you, all those who guided you.
Tuko katika kuiga.
We are in imitating right now.
Hapa ninakosea maana naiga.
Okay, I'm misdoing this thing because I'm imitating.
Uniombee, tuombeane.
Pray for me. Let's pray for each other.
Ukiona maneno yanaharibika, tunajifunza,
If you see anything getting spoiled, we are learning.
tunaiga.
We are imitating.
Mimi nilikuwa nikiiga mambo mengi wakati sijaokoka,
I used to copy so many things at the time I hadn't been saved.
na ndugu zangu wanatwanga mahindi
And all my siblings who with the pounding stick.
na kile kinu kile. Haya, sasa wana ni wawili pata, huyu anaweka, huyu anaweka, nami nikapewa ndugu yangu mdogo,
Okay. There were two of them. This one puts in, the other one. And I was given my younger sister.
nami nikashika hiyo kazi.
And I did the same work.
Sasa nikaona hao wamefunga sufuria.
Then I saw they had worn their brassieres.
Haya, nikasema mimi nami nataka.
Okay. I said, I want these things as well.
Kaenda katundwa zile tungu ja mwiko,
Then I went for some fruits which are round.
kaja nikafunga.
And I was tied on them.
Haya,
Then I was doing the job just like them.
silikuwa naiga.
I was just copying that thing.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naiga.
I was just imitating them.
Sasa sipo tena hapo, tuko huko mbele kwa Bwana Yesu.
But I'm no longer there. Just ahead there with the Lord Jesus.
Tumekuja jioni ya leo, Mungu yuko tayari kutupa yale mazuri, yale ambayo tulitendewa, tunashukuru, maana kuna mengi ambayo tumetendewa.
We have come this evening. God is quite ready to give us the nice things. Whatever was done for us, are we thankful for that? There are so many things that God has done for us.
Je, tunaonyesha shukurani kwa Mungu ili hata Mungu aongeze mengine?
We showing gratitude for God?
Ni shukurani.
For God to add and increase some more, we must be thankful.
Neno kubwa duniani ni kushukuru.
The greatest thing on this earth is to thank God.
Watu hawana shukurani, ni kulia kila wakati, sijui nilirogwa na nani.
People don't have the gratitude. They keep on crying every time. I don't know who bewitched me.
Shukurani hakuna.
No gratitude is there.
Ndugu zetu walizunguka ukuta kwa shukurani, wakazunguka ukuta mara saba, ukuta ndio huo ukaanguka.
Our siblings went round a wall. They rounded the wall 7 times. Then the wall fell down.
Hawakuomba, ilikuwa ni shukurani, kumsifu Mungu.
They didn't pray. They were just praising God.
Sisi nasi tuendelee kumsifu Mungu.
We should also continue praising God.
Sijui tutaanza jioni ya leo
I don't know what should start this evening.
kumsifu na kumshukuru na kumuinua, kumwambia wewe hakika ndio Mungu wa ajabu, ulinitoa pale, ukanitoa pale, ukanitoa pale.
Praising and thanking Him and exalting Him. And tell Him you're the most wonderful God, surely. You took me out of that place and that other place and that other place.
Ukifanya hivyo mbele za Mungu jioni ya leo, kuna kitu kizuri sana Mungu atatutendea.
Once you do that before God this evening, there's going to be a very nice thing that God will do for us.
Neno shukurani,
What is gratitude?
neno shukurani.
What is gratitude?
Hivi hivi tu saa 9 neno likaja.
Just at 3 o'clock, the word came to me.
Yusufu alifanya bidii kuwa mwaminifu duniani na mbele ya mfalme.
Joseph was very diligent to become very faithful on the earth and even before the king.
Hakubaki hivyo hivyo, aliinuliwa.
He didn't remain in the same manner. He was exalted.
Kuna njia nyingi ndugu zangu, hata wewe ukiwa mwaminifu jioni hii ya leo, wewe nawe utavishwa kama Yusufu,
There's so many ways, my dear brethren. If you're that faithful, this very evening, you'll be dressed just like Joseph.
utavishwa
You'll be dressed surely.
na tena tukubali kuvishwa.
But you should agree to be dressed.
Jioni ya leo umwambie Mungu, mimi nimekubali kuvishwa, nataka kuiga.
This very evening, tell God, I've agreed to be dressed. I want to copy.
Alafu tuanzie hapo.
And then we start from there.
Utatoka hapa jioni ya leo umebadilika moyoni mwako,
You leave this place this evening having been changed in your heart,
tena utaendelea kumtukuza Mungu.
and you'll continue glorifying God.
Hivyo tusiache kumshukuru Mungu.
We should not stop thanking God.
Linaonekana ni neno dogo sana, lakini hakuna neno kubwa kama hili, kumshukuru Mungu.
It looks like a very small matter indeed, but there's nothing greater than that. Thanking God.
Tumwambie Mungu, nakushukuru, uliniita sikujua, ulinitafuta sikujua, ukaningojea mimi sikujua.
To tell God, thank you. You called me without my knowledge. You sought me without me knowing. You waited for me while I didn't know.
Mwambie Mungu nisamehe, nakushukuru kwa kazi kubwa uliyofanya.
Just tell God, forgive me. I thank you for such great work that you did.
Mungu akiona hilo katika mioyo yetu, Mungu anatia wema wake
When God sees that in our hearts, God put in His goodness this very day.
siku hii ya leo. Amen.
Amen.
Wakati wowote washirika mnaombea washirika wenzenu, mkipiga magoti pamoja na wahubiri, mtuombee.
At any time, followers, you pray for your fellow followers while bowing down together with the preachers. Pray for us.
Amen.
Amen.
Na nina hakika Mungu atafanya kazi tena kubwa.
And I'm very certain that God will do some very great work.
Mungu atafanya kazi tena kubwa.
God will do very great work indeed.
Wahubiri mnawaombea, washirika mnaombeana.
Preachers, we're praying for them. We pray for each other as followers.
Mungu tutie nguvu, tufanye kazi yako.
Strengthen us, God, that we do your work.
Mungu tutie nguvu, tufanye kazi yako.
God, strengthen us so as to do your work. We just continue.
Tunaendelea tu. Kila ukuta na miba na kila kitu Yesu atavunja vunja, ataharibu kazi za pepo.
Every wall and towers and everything, God will break these things down completely.
Natangaza vizuri, kuna mkutano Nairobi,
It will be announced very well there will be a crusade in Nairobi.
wanaenda kwa mkutano, kuna mkutano huko, utaelezwa vizuri.
They call it. There's a meeting there, you'll be informed quite well.
Mtu akikukaribisha chakula kula,
If one welcomes you for food, just go ahead and eat it.
maana kama una njaa unakula, kama umeshiba ukichukua tonge moja umekula.
Because once you're hungry, you eat it. If you're satiated, you can take one small lump and then you have eaten.
Tufanyeni hivyo, tufanyeni kazi ya Mungu bila kuwasiwasi, lakini shukurani.
Let's do that. Let's do the work of God without any worries, but gratitude.
Neno shukurani.
The thing is gratitude.
Kuna mambo mengi Mungu ametufanyia, ndio naona tunaenda kwa ushuhuda pale.
There's so many things that God has done for us. That's why we're going for testimonies there.
Kuna watu walifanyiwa kazi kubwa katika maisha yetu.
There are people who had some very great work done for them in our lives.
Hapo ndio kwa kuinua Mungu,
That's why you should exalt God.
hapo ndio kwa kuinua Mungu kabisa.
That's the place to exalt God.
Kulifanywa kitu hata mwenyewe unaona ndio hiki.
Something was done that you saw.
Shuhudia kabisa moyoni mwako.
Okay, testify from your heart.
Kama ukipewa nafasi, shuhudia.
If you're given that chance, testify.
Muwe na maarifa tu.
You should be prudent.
Sisi tunawaombea na tunaamini Mungu atafanya kazi kubwa, kazi kubwa tena nzuri, tena kazi ya kubarikiwa.
We're praying for you. And we believe God will do some very great work. Such very good and great work indeed. In fact, a very blessed type of work.
Yesu alipendeza Mungu na wanadamu,
Jesus pleased God and the human beings as well.
nasi tufanye hivyo hivyo na kuombeana.
Let's do the very same thing and praying for each other.
Kitu kikubwa kuombeana, kuomba pamoja na kushukuru.
The greatest thing is to pray for each other. Praying together with thanksgiving.
Mungu anaangalia hilo.
That's what God is looking at.
Tusikate tamaa, usikate tamaa.
We should not give up. We should not despair.
Wewe unayeenda polepole ndio utafika tena vizuri sana.
You who is moving very slowly, then you'll reach very well indeed.
Maana wengine wanasema utaamini mpaka saa ngapi?
Because some say, for how long will you believe?
Nitaamini mpaka saa ngapi ndio nipate?
For how long shall I believe so as to get something?
Wewe ndio unachelewesha.
It's you who is delaying the thing.
Hata jioni ya leo utabarikiwa.
You'll be blessed even this evening.
Hii jioni hii.
This very evening,
Neno shukurani.
the word is gratitude.
Neno shukurani.
Gratitude is the word.
Neno shukurani.
The word is gratitude. Long time.
Lakini sasa Mungu ataleta lingine.
But now what if God brings another thing?
Si uwe una roho na moyo wa kushukuru.
Then you must have the spirit and heart that is thankful.
Walipotoka Misri,
When they got out of Egypt,
kitu cha kwanza ilikuwa ni kumshukuru.
the very first thing was to thank God.
Matari zikalia hapo baharini.
Then they played tambourines at the sea.
Oh Mungu wa ajabu.
Oh, you are a very wonderful God.
Oh Mungu wa ajabu.
You are a very wonderful God.
Farao na jeshi lake.
Pharaoh and his army,
Sifa hapo hapo baharini hapo.
just at the sea.
Hata sisi nasi mahala ulipo, sifu Mungu, shukuru kabisa, mwambie Mungu ni asante kwa kuniita, kuniokoa, kuniponya na kunibariki, kunipa kuwa na amani na watu wa Mungu.
We too, wherever you are, praise God, thankfully. Tell God, thank you for calling me, for saving me and healing me and blessing me, giving me peace with the people of God.
Ukitoka hapo umeongezwa nguvu za Mungu tena ndani yako, utaona huogopi.
When you leave that place, the strength of God has poured into you again indeed. You find that you don't fear.
Amen.
Amen.
Utaona huogopi.
You'll find that you're not afraid.
Neno shukurani, Mungu kazi aliyoifanya, kazi aliyoifanya maishani mwetu ni kazi kubwa.
The word is thanksgiving. The work that God did, such work that He did in our lives, is some very great work indeed.
Sasa shetani hataki uzungumuze,
But the devil doesn't want you to talk about it.
anataka mnyamaze.
He wants you to be silent. But no, go ahead and talk.
Zungumuzeni, hata kama umelala kwa ndoto uzungumuze.
Even if you asleep, you talk in your sleep.
Uko hapo na unasema oh haleluya, ndugu fulani afunge mkutano.
While you're there in your dream, you say hallelujah. Or my brother so and so close the meeting in prayer.
Ukiamuka uko kitandani, si ni heri hivi?
When you wake up, you're in bed. But that's better.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndiyo kazi imebaki, ndugu zangu.
That's the work that has remained, my dear brethren.
Hakuna kazi kubwa nzuri duniani kama neno la Mungu.
There's no such work that is good and great on this earth like the work of God.
Vyote vinaishi duniani ni kwa ajili ya neno la Mungu.
All the things which are alive on earth, because of the word of God.
Vyote vinavyoishi, vilivyo angani, nchi kavu, baharini, Mungu ndiye anafanya hiyo kazi.
Whatever is living on the earth, whatever in the skies, on the dry land, in the sea, it's God who's doing that work.
Tusikose kumshukuru jioni ya leo na neno tu shukurani, kwa sababu Mungu ana mengi ametufanyia.
Don't stop thanking Him this evening. And the word is thanking God. Because God has done so many things.
Hata tunaponyamaza tusishuhudie tunafanya dhambi.
So when we keep quiet without testifying, we are committing sin.
Leo na amani, ulikuwa hulali, unywe pombe, unywe pombe tena, ukiingia tu unatukana watoto.
You are at peace today. You never slept before. You drink your liquor. You drink liquor. And when you get there, start insulting the children.
Leo hatutukane watoto.
Today we don't insult the children.
Ukiingia unaingia na mkate,
When you go there, you have a loaf of bread.
mkate kila mtu atakula hapa.
Everybody will eat from that loaf of bread.
Je, mna shukurani gani ikiwa Mungu alifanya kazi kama hizo?
Now, what type of gratitude do you have? If God did such works, let's go ahead and thank God.
Turudi tumshukuruni Mungu,
We thank God.
tumshukuruni Mungu kwa sababu ni mambo makubwa Mungu anayafanya katika maisha yetu.
Because there are very great things which God does in our lives.
Sasa tukinyamaza tunafanya dhambi,
So when we remain silent, we are committing sin.
lakini tukishuhudia tunamuinua Mungu na Mungu naye atazidi kutuinua.
But if we testify, we are exalting God. And God will continue uplifting us too.
Yale unayoyataka yale tutayapata.
Those things we want, we shall get them.
Tunaenda huku na huku, watu wakiona mhubiri wana furaha kubwa sana, wanajua basi mhubiri ni kitu muhimu sana.
We're going here and there. When people see the preacher, they have very great joy indeed. They know that's it. A preacher is a very important person indeed. A preacher
Mhubiri ni kitu cha maana sana duniani.
is something very, very important on the earth.
Shida ikitokea tu hakuna mhubiri, hapa hakuna, lakini mngemfuata, mngemfuata.
If the problem appears, isn't there any preacher around here? No, we don't have any here. But we would follow him. We would follow him.
Hii kazi ya mhubiri, kama mhubiri yuko mbali, ombeni kama kuna neno la dharura,
This is the work for the preacher. If the preacher is far, go ahead and pray if you have an urgent matter.
alafu mhubiri naye apate ripoti.
And then the preacher will get the report.
Hii kazi inataka kufanywa usiku na mchana.
This work wants to be done day and night.
Umeoa, hujaoa, shuhudieni kazi za Mungu, lakini mheshimu njia mlio nayo, njia ya wokovu tuiheshimu.
Maybe you're married or not yet. Testify about the works of God. But you should honor the way you have, the way of salvation. Let's honor it.
Mtu asifanye vile anataka.
You should not do exactly what he wants. Oh no.
Ngoja kuruhusiwa, utakuwa unafanya kazi nzuri sana,
Wait for the permission. You'll be doing some very nice work indeed.
lakini hujaruhusiwa, unafanya kando na hayo.
But you're not allowed, you're doing something away from the system.
Vile unafanya tayari kuna watu walitangulia kufanya hivyo
Whatever you're doing, there are people who preceded doing that before, but they didn't succeed.
na hawakufaulu, wanatatizika hata leo.
They have complications even today.
Rudi polepole uulize.
Just return very slowly and ask.
Mimi wakati sijaoa nilitulia na kuuliza mtaoa vipi kanisani?
At that time I wasn't married. I stayed very calmly and was asking how I shall marry in the church. I was informed.
Nikaelezwa, nikatulia.
I stayed very calm.
Miaka miwili nilikuwa naoa,
2 years I was getting married, but
lakini nikashikwa na magonjwa, nikakaa sikupona mpaka ikaja kaombewa.
so many diseases came upon me. I was treated, but I wasn't healed until I was prayed for right here.
Sasa nikatulia tu, ndio nikaja nikauliza, nikapewa mwongozo, nikachumbia, kafunga ndoa yangu hapa hapa.
Then I was settled down. Then I asked after that. I was given the leading situations. I stayed engaged. I was solemnizing my marriage down here.
Amen.
Amen.
Nikafunga ndoa hapa.
I was solemnizing marriage.
Sasa haya ndio, hii ndio njia hii.
Now this is the way.
Lakini twende tu,
But let's just go.
twende mpaka wapi?
How far shall we go?
Kuna makosa hapa.
The mistakes out there.
Wewe ukiona umepika na huombi chakula, unakula tayari,
When you find you have cooked, but you don't pray for the food, you eat it straight away.
kunaonekana hapa kuna matatizo hapa.
It looks like there are so many complications around here.
Halafu ndio oh, fumbeni macho, fumbeni macho.
And then we say, oh, I see. Close your eyes, close your eyes, you don't pray the food.
Unasahau kuokoka.
Are you forgetting salvation?
Kuokoka ndio uzima wetu, tena ndio njia yetu, ndio kila kitu.
Salvation is our livelihood, it is our way, it's everything to us.
Tunapata mazuri kwa ajili ya haya.
We get nice things because of those things.
Hata vijana mkitaka kuoa, ujiepushe na mashawishi yasiyofaa.
You young men, if you want to marry, evade these persuasions which are not good.
Hujui huyo anasema hivyo kwa nini?
You don't know why that person is saying that, because you're not the same.
Maana hamko sawa. Kuna mwingine anasema nitaoa tu kwa mende sijui mpaka wapi.
There's the one who says, no, I just marry, I don't have to go to I don't know where.
Sisi tunataka hiyo njia ya kuzunguka.
We want that round way.
Kulikuwa kuna moja ya karibu kabisa,
There's one that was very near.
hata ukitoka hapo unaingia Mareni pale, lakini unaenda Mangoloto huko
So when you leave the place, you get into Mareni straight away. But you go to Mangoloto down there,
urudi mpaka sijui Kasimbalwena, haya ndio ufike Mareni,
return to Kasimbalwena somewhere there. Okay. Then you get to Mareni.
kusudi watu waone umeokoka.
For the purpose that people may see that you're saved.
Lakini kidogo pale, fulani amefunga ndoa lini?
But after a little while you say, what? Oh, so and so is solemn marriage. When and where?
Mwisho mtakuja kataa wasimamizi, mtakuwa ninyi wenyewe ndio wasimamizi na ninyi bwana harusi.
You will not wonder the maids later, you stand be remaining just like that.
Kuiga, kuiga.
Copying, imitating.
Wakati sijaokoka, tulikuwa sisi kazi yetu ni kuchuma msichana
That time I hadn't been saved. Our work was to seduce a girl and you agree and go.
na mpatane muende huko. Nako kulikuwa si rahisi.
But that's then, it wasn't easy. No, no, no.
Ukisema twende, yeye naye anasema nenda ukamwambie babako, na mimi nami nitamwambia baba.
If you say, let's go, she tells you to go and tell your father, and I'll tell my father also.
Ilikuwa hivyo hivyo, lakini leo mnaenda wenyewe.
That's how it was. But today you're going on your own.
Sasa mtabarikiwa vipi?
Then how will you be blessed?
Tulieni mbarikiwe kwanza ndio muende.
Settle down to be blessed before you go.
Msije mkadanganyana ndugu zangu.
Don't deceive each other, my dear brethren.
Ambaye hajaoa ni mtoto.
One is not married is still a child.
Sasa lazima utulie.
Now I'm telling you to settle down and ask as to how people are moving.
Watu wanaenda vipi? Mimi nilitulia tu.
I settled down.
Katulia, watu wanatoa vipi zaka?
And I wanted to know how people gave in their tithes until they marry.
Haya, mpaka kuoa. Nikauliza, nikaongozwa.
I asked and I was guided.
Na usitafute msichana ukakae huko chini yake mna mazungumzo.
And don't go with the girl, start conversing with her outside down there.
Yote nikaelezwa.
I was informed of all those things.
Nilipochumbia, sasa tunapanga mpango wa mavazi.
When I engaged, they were planning for the uniform and the clothes.
Tuliwekwa kwa nyumba hapo kwa mzee Peter Mnyamu,
We were put in a house in Mzee Peter Munyamu's house.
na Salome akawa yeye ndiye msimamizi, anatuangalia kama kutakuwa na jicho la kando.
And Salome was supervising us as we conversed.
Tukasimamiwa, ndio tumeokoka mpaka leo.
We were guided so much, that's why we are saved even today. Oh, my dear,
Jameni, furahishini, mwafurahishe wazazi wenu.
please your parents.
Maana akikuona watu wanapiga vigelegele, hata watu mama anashangaa, nani hii wangu leo laya, jameni, Mungu yuko.
When they see people ululating, then the mother is amazed and say, what? So my daughter today is there, oh, God is there.
Watu wanaokota.
People are getting saved.
Lakini hayo unasema si mangare hivi haya.
But then you move around, hiding yourself, and pick up a girl, run away with her.
Unajionyesha mfupi na mrefu.
You make yourself very short and yet you are very tall.
Tulieni, viti viko hapa, mukae, ndoa ifungwe.
Settle down. There's so many chairs in here. You sit down. There's so many, the marriage to be solemnized.
Si maajabu hayo ndugu zangu, uko katikati ya ndugu zako.
These are wonders, aren't they, my dear brethren? You are just in the midst of your brethren.
Watu wanakodisha maholu huko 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 nje
People do hire halls outside there because of the wedding.
kwa ajili ya harusi. Wewe uko nyumbani hapa, kuna holu nyingi hapa Mtwapa, Malindi, Nairobi, watu maholu yako hapa imeandikwa Miracle Revival Fellowship.
But you are in the house here. There's so many halls here, Mtwapa, Malindi, Nairobi. There's so many halls around there. They are all written Miracle Revival Fellowship.
Ni wewe tu utulie, ndoa ifungwe.
Just for you to settle down, for the marriage to be solemnized.
Tulieni, wacheni kubabaishwa.
Settle down. Stop going around here and being scared.
Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Amri hii ni ya kwanza upate heri.
This is the first commandment for you to be blessed.
Muheshimu maneno haya.
You must honor these words.
Vijana tulieni, uitwe mjinga wewe, uitwe hujui kitu wewe,
As young men, please settle down. You may be called a fool, it may be said that you don't know anything.
lakini kitu cha ajabu atakutembelea
But the most wonderful thing, he'll visit you,
na anapikiwa chai hapo kwako.
and some tea will be made for him at your place.
Lakini hii haraka haraka hii, haya Waswahili wanasema haina mbaraka.
But the hurry that you're making, okay, Swahili said there's no blessings.
Lakini twendeni polepole.
But let's move very slowly.
Hapa nifanyeje?
What do I do here?
Hapa nifanyeje?
What do I do here?
Kuna wanyama hapa duniani Unaona kama ni mtu wa kawaida, lakini ni mafundisho yale.
There's certain animals on this You see them like the ordinary things, but those are teachings.
Unaona kobe anaenda polepole, anainua mkono, anakinyaga polepole.
You see a tortoise moving very slowly, raising up his hand and sitting down very slowly, bit by bit.
Ni mafundisho hayo.
But those are teachings.
Halafu wewe jirudi, je, unaenda polepole kama huyu?
And then ask yourself if you're moving as slowly as that one.
Tena hana vita na mtu, yeye anaenda polepole, anaenda polepole.
And he's not at war with anybody. He keeps on moving very slowly, moving on very slowly.
Haya, kuna mwingine anaitwa kinyongo,
Okay. There's another one we call chameleon.
yeye naye ni polepole tu, ndio aweke mkono, alafu aende hivi aweke mkono.
He moves very slowly also. Then he puts down his hand. And he does the same thing with the other hand.
Ni mafundisho hayo kwamba msiwe na haraka, lakini ni mbio tu.
Those are teachings that we should not make haste. But if you're always running, oh no.
Kuna gari zina mbio hapa duniani,
There are motor vehicles which are very fast on this earth, but they are very, very weak.
lakini ni za muda, alafu zinakuja zile zetu za polepole,
They're very temporary. Then we have the slow ones coming in.
ndio tunaendelea mbele.
Then we keep on going forward.
Kwa hivyo watu wa Mungu, hili nalo mlikilijua ni vizuri sana, musaidiane.
Therefore, people of God, if you know this word, it will be very nice indeed. Help each other.
Biblia inasema mtu asiuchezee ujana wako,
The Bible says, one should not play around with your youth.
mtu asiuchezee.
One should not play around with it.
Njoni polepole, mimi nataka kuoa, unaongozwa.
Come very slowly. I want to marry. You guide it.
Kama imeharibika sitatengenezwa.
If it is spoiled, then it will be amended.
Lakini sasa uwe huna haja ya kufunga ndoa.
But now, you don't have to be solemnized in marriage.
Ndio naona ndoa zinakuwa za matatizo, maana wenyewe wanazipeleka vile wanavyotaka.
That's why I find so many complications in marriages. Because they're taking these things the way they want them done.
Mimi nilifunga hapa, sina gari, nikapanda basi hapa la kwenda Mombasa,
I was solemnized right here. I didn't have a car. I boarded a bus to Mombasa.
kateremuka Kibanda Hasara, na ndugu mmoja naye tulikuwa tumefunga ndoa zetu pamoja, Katana.
I alighted at Kibanda Sara with one brother, Katana, whose marriage is also solemnized with mine.
Haya, katangulia na mimi nikafuata.
Okay, he preceded and I followed.
Mwenzangu akaenda kwenye munyani wa maji,
Then my partner went into the water house that much. He was swimming,
anaogelea na bibi harusi amekaa pale.
and the bride was seated there.
Halafu tukatoka hapo tukaachana, mimi nikakata kwenda kwetu Mashanga.
Then we left that place also. We left each other, then I went to Mashanga.
Basi tukafika, nilikuwa na kambuzi kangu kamechinjwa huko,
Then now then, we reached there. I had my goat that had been slaughtered there.
sielewelewi, lakini najua kuna wageni,
I was not understanding, but I knew there would be guests.
watoto wa mama mwanzilishi.
The children of our founder mother.
Pala mmoja ndiye alikuwa msimamizi.
In fact, one was my best man.
Jameni, msiache, msiache, fuateni haya maneno ili wazazi wapate amani, ili wazazi wapate furaha.
Oh dear, don't stop it. Don't stop it. Let's follow these words. For the parents to get peace, for the parents to get joy.
Usihuzunishe, usije ukahuzunishwa.
Do not make them sorrowful, lest you're made sorrowful as well.
Vijana, kateni shauri, muoe tena, kazi kubwa kubwa zinawangoja.
Young men, you better decide. You marry, and there's some good jobs and big ones too are waiting for you.
Si kwamba mtakaa hivi mlivyo.
It's not that you stay in the same manner you are. No, that's the beginning.
Hicho ni chanzo. Mema yanakuja yako njiani.
Good things on the way coming to you.
Mmoja alisema msijana
One said, and that one was a girl.
na yule amenichumbia, nauliza hana shamba?
That one has engaged me. I'm asking, does he have a farm?
Akaambiwa anayo shamba.
She was told, okay, he has a farm. Then she said, it's all right now.
Sasa hakuna neno. Sasa nimekubali.
Now I've agreed.
Ana shamba, hana shamba.
Whether he has a farm or not.
Sasa atapataje shamba na hakuna mtu wa kuangalia?
How will he get the farm and there's nobody to take care of it?
Lakini wewe ukipatikana, shamba nayo inakuja.
But once you obtain, the farm will come.
Maana mwenye kutunza amekuja sasa.
Because the one who can take care of it has now come.
Amen.
Amen.
Usiayache hayo.
You should not leave those words.
Hayo mawaidha nayowapa hayo, mimi nilipita na humo humo.
Such advices as I'm giving you, I passed through those very same advices.
Ndio naona niko hapa, sijapiga dada.
That's why you find me here. I've not beaten my wife.
Wazee wa kanisa wako hapa, wangeshuhudia hapa.
The church elders are here. They will testify here.
Huyu mzee mnamuona hivi, juzi alisaidiwa huyo, maana alipiga yule mama.
You see this old man as he is, was helped there because he beat that lady.
Hakuna.
But there's nothing like that.
Hata kama wangeficha tena mngejua.
Even if we would hide, then you will know, we would know all the same.
Maana Yesu ndiye njia.
But Jesus is the way.
Sasa tukaeni, tuonekane kama tunachelewa, tuonekane kama tunapotea, lakini kumbe ndio tunaenda kwa Mungu.
So let's say, let be seen as delay, let be seen as getting lost. But then you are going to God that way.
Na maisha yenu vijana yatakuwa mazuri sana.
And you young men, your lives will be very nice indeed.
Ikiwa hupati majibu vizuri, tafuta, utasaidiwa.
If you don't get good answers, just seek. You will be helped.
Amen, utasaidiwa.
Amen. You will be helped.
Neno shukurani, hata anayeoa hiyo ni shukurani, hata anayefunga ndoa hiyo ni shukurani, kwa sababu mambo makuu ambayo Mungu amemfanyia.
The word is gratitude. Even that one is married, that's gratitude. Even that one who solemnized marriage, that's gratitude. Because of the great things that God has done for him.
Mimi sikujua kuna kufunga ndoa
Solemnize the marriage?
Ah, ndugu yangu mkubwa wa kike alingojwa huko porini huko, wamependana, si kama ni vita, lakini huendi hivi hivi mpaka vita.
No. My elder sister was waited for in the bush. They loved each other, right? But it wasn't a war. But you don't go just without a war.
Basi aka mwenye ameenda kuchota maji,
When she had gone to fetch water,
akakutana na wewe mchumba wake.
she met with her fiance.
Haya, twende.
Okay, let's go. I won't go.
Siendi. Twende, siendi.
Let's go. I won't go.
Mbio sasa.
It's now running.
Akaenda akashika muti,
She held a tree.
akivurutwa huko hata haondoki.
When she was pulled, it wasn't she moved.
Huo muti ukakatwa ke, akaburutwa.
But that tree was cut down. And she was pulled, she was pulled.
Ona ni vita hivyo, lakini kumbe ni harusi,
It's a war and yet it was a wedding.
kumbe ni harusi.
And yet it was a wedding.
Mbio.
She went very fast.
Haya, akaenda amezaa watoto wake, ako maji hapo, hata leo na wajukuu.
Okay, she went. She has had her children, had watch here. Today she has grandchildren. She never returned.
Hakurudi kusema ngoja nitoroke, maana nimefanya kushikwa.
So let me escape because I've been caught by force.
Ndiyo desturi hiyo,
That's how it is. That's the manner of life that way.
maana wanaona haya ende, haya twende tayari, twende twende.
Let's go. Okay, let's go. Let's go straight away. I say, what?
Sema imekuweje?
How is it?
Lakini kule kukataa kataa kule ndio kuokoka.
But by refusing here and there, then that's the salvation coming.
Sasa Sasa tuko hapa, she, muna shukurani.
Now we are here. Do you have any gratitude here?
Neno shukurani tu, na anayeshukuru anaonyesha kitu alichopata kwa Mungu.
The word is the gratitude only. And whoever thanks God is showing what he got from God.
Anaonyesha.
He must show.
Msione kukaa kwenu hapa ni rahisi sana,
You should not think that you stay here is very easy.
neno gumu sana, mumeacha mengi, lakini ukaona ngoja nende kwa ibada.
It's a very tough thing. You've left so many things. But you found it better to come for the worship service.
Umeona mengi, lakini unasema ngoja nende wokovuni.
You've seen so many things. But you say, let me just go to the salvation.
Sasa muko hapa, tutaenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo anatufanyia sisi tulio karibu na wale walio mbali.
Now you are here. We're going to thank God for such great things that He does for us, all of us who are near and those who are very far.
Hakuna mtu atapotea, kila mtu atapata haki yake.
There's nobody who will get lost. Everybody will get his right.
Neno shukurani, umwambie kwa kinywa chako wewe mwenyewe, umwambie Mungu, mimi nakushukuru maana ulianza kazi njema, Bwana niokoe.
The word is gratitude. Just tell him by your own mouth. You tell him, God, I thank you because you started some good work. Save me, God.
Wengine walikataa, sema kuokoka ni kugumu.
Some refused. They said salvation is very tough.
Hakuna ugumu wa wokovu.
There's nothing tough in salvation.
Huko nje tunafanya kuchanja soga, damu zinatoka, tunasumbuka.
We have to be scarified outside there. Then we start bleeding. We are suffering.
Leo hapa watu wanapiga makofi tu na kuimba na tunapona.
Today people just clap their hands and sing, and we get healed.
Si huyu ndiye Mungu aishie milele?
Then this God who lives forever, then he deserves all the gratitude for such great things which he is doing.
Anastahili hiyo shukurani kwa mambo makuu ambayo anayatenda. Amen. Tena hajachoka,
Amen. And he's never, never tired yet. He's not yet tired.
hajachoka. Hiyo maneno yalifanywa na Nuhu,
Those things were done by somebody here.
yeye aliyafanya alipoona ametoka kwenye shida.
He did them. When he found himself having gone out of this trouble.
Mwanzo
Book of Genesis chapter 8,
8:20.
verse 20.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
And Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean beast and of every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelled a sweet aroma, and the Lord said in his heart, I will not again curse the ground any more for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite any more everything living as I have done.
Mungu anatafuta hata leo mtu wa kufurahisha huyo Mungu.
God is seeking even today anyone who can please God.
Uko nyumbani mwako na familia yako, mufanyie kitu cha kumfurahisha Mungu.
You are in your house with your family. Let me do something that will please God.
Hata unaweza kusema wewe na dada nyumbani na watoto,
You can say with your wife at home and your children, say we have eaten and satiated.
sema tumekula tumeshiba, si kwamba tutafanya hivyo kila siku, lakini jioni hii ya leo, usiku wa leo, ningetaka tushukuru Mungu pamoja.
We shall not be doing this every day. But this evening, this night, I'd like us to thank God together.
Haya, munasonga pamoja, munatoa shukurani kwa Mungu, tunaenda kulala.
Then we come together. We give out the gratitude to God. We go to sleep.
Hii Ni kazi nzuri, inapendeza Mungu.
This is some good work that pleasant to God.
Na Mungu akiona hilo, ndio anamwambia Nuhu, sitailani tena nchi
And when God sees that thing, that's why he told Noah, I'll never curse the ground anymore.
na sitaipiga.
And I won't smite it either.
Maana kuna harufu nzuri kutoka hapa duniani penye harufu mbaya hapa mpaka mbele za Mungu.
Well, there's some very good smell right from earth here, where there's some very bad smell. And to just before God.
Mungu akasema, ni wale wale ni wajuao.
God said what? These are the people I know.
Basi sitapiga dunia tena.
Oh yes. I never beat the earth anymore.
Fanya kitu hata Mungu aseme sitapiga tena.
Do something until God says, I won't beat it again.
Fanya kitu cha kumpendeza Mungu ili Mungu afurahi.
Do something which can please God, for God to be happy.
Utaona yale mabaya mabaya yanaondoka kwa sababu umetenda la Mungu.
You'll find certain evil things will depart from you because you've done that of God.
Ni nani anaweza kufanya kitu kama hicho?
Who can do such a thing?
Nilikuta ndugu mmoja hapo Malindi Bomani kule,
I met one brother at Malindi Bomani,
mtoto alimshika sijui kashakoo sijui unaitwaje,
a child who had deficiencies with some iron.
mtoto mwili wote umebabuka babuka.
All his body was spilled somehow.
Basi babaka akamleta
Then his father brought him, prayed for him.
akamwombea. Basi baada ya kumwombea nilirudi Mariakani, nikatumwa huko tena.
Then after praying for him, I came back to Mariakani, I was sent there again.
Kufika ndugu ana furaha kubwa, anasema mtoto si ndiye huyu, mtoto hata anacheza,
When we reached there, the brother was very overjoyed. He said, this is the child. The child was playing around.
ameanza kupata afya.
Then God started getting some health.
Haya, tukakaa pale, nikarudi Mariakani, nikarudishwa huko.
Okay, we stayed there. I returned to Mariakani. I was returned there.
Yule ndugu akasema, sasa mimi nina shukurani yangu,
That brother said, now then, I've got my gratitude here.
nitatoa mbuzi nimchinjie huyu mtoto ale nyama kabisa.
I'll give her a goat. I slaughter for this child to eat real good meat.
Nikamwambia ni jambo zuri sana hilo, lakini usimchinjie mbuzi.
I told him that's a very nice thing indeed. But don't slaughter goat for him.
Chukua hiyo mbuzi kwanza, peleka kanisani.
You take that goat to the church first.
Hiyo ni shukurani ya mtoto, maana Mungu amemuokoa.
That's a thanksgiving for the child because God has saved him.
Utakuwa ukila nyama kila wakati kwa sababu hiyo.
You'll be eating meat every time you'll be eating meat.
Kitu cha ajabu kilichofanyika, waliishi tu, mtoto amepona, anaendelea tena, akasoma vizuri tu,
The most wonderful thing which happened there, they just lived. The child was healed and was going on very well. And he was educated very well indeed.
akaendelea.
He went on.
Kitu cha ajabu, huyo ndiye aliyezika babake alipoaga babake,
The most wonderful thing, that's when the father died, it's the child that buried him.
na yeye ni mtoto mdogo, kuna wakubwa pale.
And was a very young kid, and there are so many big ones there.
Ndugu yake yuko hata leo, ndugu ya huyo ndugu mwenye mtoto huyo alikuwa anaitwa Paulo, huyo ndugu.
His brother is there even today. The brother of that man who had that child. The brother's name was Paul.
Basi kijana akaendelea anafanya kazi.
Then the young man went on. He was working.
Baba alipoaga, yeye ndiye alishughulika, ni kama mtoto mkubwa,
When the father died, it is him who attended to everything like he was the elder son, because he honored that word of God.
maana aliheshimu lile la Mungu. Tupendeze Mungu na wanadamu, tupendeze Mungu na wanadamu.
We please God and the human beings. Let us please God and the human beings for God to rejoice.
Mungu afurahi. Mungu akisha kufurahi, chochote unachotaka utakipata.
Once God rejoices, you'll get anything that you want.
Mungu aliahidi na habadiliki.
God promises and doesn't change.
Chochote unachokitaka Mungu atakupa, maana yeye alisema hakuna neno lisilowezekana kwenu, yote itawezekana.
God will give you anything that you want. Because he said, there's nothing impossible to you. Everything will be possible.
Amen, yote itawezekana.
Amen. Everything will be possible.
Na kwa sababu yote yanawezekana, usikate tamaa.
And because everything is possible, don't give up then.
Kama hujapata utapata, kama halijafika tulia, linakuja hapo hilo neno zuri, na utafaulu na utaona mazuri.
If you haven't got, you'll get. If you haven't reached, settle down, that good word is coming to you. And you'll succeed, and you'll see so many nice things.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta, ndugu zangu, neno tu shukurani.
God is seeking, my dear brethren. The word is thanksgiving.
Ulikuwa pengine hata kiatu ni kimoja, tena umepeleka kwa mafundi, hata vimechosha huko,
Maybe you had only one pair of shoes, and you had taken to the cobblers, and the people were tired of your shoes.
tia hata kiraka.
Okay, you can put even a patch on them.
Leo unavaa kiatu kimoja lakini kipya.
Today you're wearing one pair, right? But it's new.
Si kazi ya kawaida hiyo.
It's not an ordinary matter then.
Watu wanashindwa kununua kiatu, wewe utaona unaweza wewe.
People are defeated to buy shoes, but you'll find yourself being able.
Mimi 96 nilikuwa nimetumwa Chemelil,
In 1996, I've been sent to Germany.
sijanunua nguo ya mtoto,
I never bought any clothes for the child.
nunua mitumba tu naenda,
I just brought some second-hand clothes and take them there.
nikatumwa huko.
I was sent there,
Sasa kumbe Mungu amenitia nguvu.
and yet God has strengthened me.
Basi nikakaa pale,
Then I sat there.
haya nikarudi Marekani, nikatumwa tena.
Okay, I returned to Mariakani. I was sent there again.
Nilikuwa nimeona nguo mpya zenyewe hapo, nikasema mwambia nani naenda kununulia mtoto,
I seen some very new clothes there. I told my wife I'm going to buy that clothes for the child.
nikainunua
I bought it.
shilingi 650,
650 shillings.
nguo safi
Some very clean material.
mpya yenyewe kabisa, na nilikuwa siwezi mimi,
Completely new thing. But I wasn't able.
sitakosa kushukuru, sitakosa kushukuru kwa sababu ni mambo makubwa Mungu anayafanya ndugu zangu.
I will always be thankful. I will always be thankful because the very great things which God is doing for me and them.
Lakini tena tunafanya dhambi, yale anayotufanyia tunanyamaza nayo.
But now we're committing sin. We keep quiet for the things He does for us.
Piga kelele usiache, eh?
Shout loudly without stopping. Yeah?
Piga kelele usiache, tuache dhambi na tutaona utukufu wa Mungu.
Shout loudly without stopping. Stop committing sin, and we shall see the glory of God.
Neno shukurani.
The word is gratitude.
Ukienda magotini, mwambie Mungu, ninakushukuru, sijaona Mungu kama wewe kwa kuniokoa hapa na kunipigania hapa.
When you kneel down, tell God, I thank you. I've never seen a God like you who can save me here and fight for me here.
Umwambie Mungu nakushukuru, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe upo.
You tell God, I thank you. Surely you are God. Surely you are there.
Sasa Mungu akiona namna hiyo, haya unaongeza yale mazuri yale, maana unajulikana wewe unakusifu Mungu.
Now when God sees that sort of thing, okay, the nice things are added to you. Because you're known that you're pleasing God and praising Him.
Kulikuwa na mtu mmoja hapa Mariakani
There was one man at Mariakani.
alikuwa kipofu
He was blind.
tena kiwete.
And at the same time, he was lame.
Sasa anaombaomba, alikuwa na ile ana gita lake ile la kienyeji.
Now then, he was begging. He had a native guitar with him.
Ukimupa kama ni shilingi 5, kama shilingi 10, anakuuliza jina kabisa, unaitwa nani?
If you give him 5 shillings or maybe 10 shillings, he just asks for your name. What's your name?
Naitwa fulani wa fulani.
I'm called so-and-so.
Ah, basi utaona anagusagusa hilo gita lake, basi ataimba wimbo na kukutaja wewe,
I see, that's all. You see him touching his guitar. Then he composed a song to mention you right there.
nyimbo na kukutaja wewe.
Start singing that will be mentioning you.
Hata unaweza unataka kumuongezea, maana anakuinua.
You want to add something because he'll be exalting you.
Eh?
Yep.
Shukurani hiyo, shukurani.
Gratitudes. Gratitudes.
Lakini unapigiwa gita kama hivyo, unasema ondoa kelele zako hapa.
But if the guitar is played, you say, you remove your noise from here.
Oh, kumbe huna shukurani.
Oh, what? So you don't have any gratitude.
Basi jioni ya leo nina neno tu shukurani.
But then this evening, there's something that we should do thanking God.
Na Ibrahimu alifanya hilo, nani?
And just
Nuhu alifanya hilo hilo,
what Noah did.
akachukua wanyama safi wazuri, akaambiwa haya, teketeza hao.
He took some very clean animals, very nice ones. He was told, okay, burn these ones.
Wakawekwa kwa moto.
They were put in the fire.
Siku hizo ni sadaka ni ya kuchoma.
Those days they had the burnt sacrifices.
Moshi ukienda hivi haiendi, inaonekana haiendi kwa Mungu.
And the smoke goes just round, yeah, doesn't, that means it has not gone to God.
Lakini uone moshi unaelekea juu huko, basi hiyo inaenda mbele za Mungu.
But if you see the smoke spreading up straight up there, then that one is going right straight before God.
Je, mnataka yako ende mbele za Mungu?
Do you want yours to go before God also?
Neno watu wa Mungu, Mungu ana maneno mengi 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 ameyafanya,
The word of people of God, God has so many things which He did.
mengi tena makubwa ameyafanya, lakini mwanadamu hana shukurani.
Very many great things that God did. But the human being has no gratitude.
Mwanadamu hana shukurani.
The human being is not thankful.
Ni kazi kubwa Mungu anafanya kuokoa watu.
There's some great work that God is doing to save the people.
Hivi jua linawaka moto wenyewe, lakini wamenyamaza, si Mungu mwenyewe anawalinda.
Right now, it is quite hot at the moment, but they're so silent. God Himself protects them.
Tukingoja tunajua mvua itakuja, si kama haitakuja, mvua itakuja.
We're waiting for the rain, which we know it is coming. Not that rain won't come, it is coming.
Sisi tushukuruni, kuna jua na mvua iko njiani nayo itakuja.
Let's just go ahead and thank God because of the sun, because the rain is on the way to us.
Mungu akiona tuna furaha hiyo, Mungu anaongeza mambo mengine mazuri ya kufaa.
When God sees us with that joy, God will add so many other things which are good and very useful.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anatafuta wale wamtafutao Bwana, yeye anawatafuta.
Because God is seeking all those who seek the Lord. He is seeking them.
Hebu soma tena hapo.
Read again.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amen. Amen.
And Noah built an altar unto the Lord, and took of every clean animal, and of every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelled a sweet savour, And the Lord said in his heart, I will not again curse the ground any more for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite any more everything living as I have done.
Mungu anaahidi, sitailani tena nchi wala sitaipiga tena nchi.
And God is promising, I never curse the ground anymore, neither shall I smite it anymore.
Hata yeye Mungu anashukuru.
In fact, God is then thankful
Kwa hiyo harufu nzuri, yeye naye anashukuru naye.
for that sweet smell. He's thankful for it too.
Sasa ni kitu cha ajabu kama sisi hatutashukuru na Mungu mwenyewe anashukuru.
That's a wonderful thing if you shall not thank God, and God himself is so thankful.
Kwa kale kasadaka kako na zaka yako, anasema ubarikiwe, anasema ubarikiwe.
Your alms and your tithe, he's saying you should be blessed. He's saying that you should be blessed.
Neno shukurani, neno shukurani ni neno muhimu sana.
What is thanksgiving? What is thanksgiving? It's some very important thing indeed.
Ninataka kila mmoja alichukue na kulipeleka mbele za Mungu
It wants that each one of us that you should take it to before God,
na kumwambia ninakushukuru kwa mambo mengi ambayo umenifanyia,
telling God, I thank you for so many things you've done for me.
unanilinda njiani,
You protect me on the way,
maana tunafanya kulindwa, unaenda huku, huyu anaenda huku.
because you're just protected. When you go this way, another one is going the other side.
Kwa hivyo tutaenda kumshukuru Mungu jioni ya leo.
Therefore, we're going to thank God this evening.
Tumwambie Mungu jina lako litukuzwe, mwambie jina lako liinuliwe, maana wewe ni Mungu unatenda makuu
Let's tell God, may your name be exalted. May your name be exalted. Because you are God who does very great things in heaven and on earth.
mbinguni na duniani. Amen.
Amen.
Sasa usikate tamaa, amini kwamba Mungu anakuona, na tutakapoenda mbele za Mungu, hata ufanyeje, mtu ambaye ana shukurani hatua zake ni nyingine,
Now then, don't despair. Just believe that God is seeing you. And we shall go before God. And whatever you do, one with gratitude, his steps are different.
hatua zake ni nyingine, maana anapendeza Mungu yeye.
His steps will always be different because he will be pleasing God.
Lakini kila siku ni mai, sijui itafanyeje, ndio unaota unarogwa.
But every day you keep on crying, I don't know what I'll do. Then you say you are bewitched.
Je, mko tayari kutoa shukurani mbele za Bwana?
Are you ready to give your gratitude before the Lord?
Tutaenda kushukuru Mungu sisi sote, tumwambie Mungu ni asante, tumwambie Mungu jina lako litukuzwe.
We're going to thank God, all of us. Let's tell God, thank you. Let's tell God, may your name be glorified.
Hebu tusimame ndugu zangu, tusimame watu wa Mungu.
Let's stand up then, my dear brethren. Let's stand up, you people of God, that may be able to thank God.
Mungu tukaweze kumshukuru. Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru usiku huu wa leo, jioni hii ya leo, umetuleta pamoja, umetupa siri yako, maana umetuona hatuna shukurani na ni mambo mengi makubwa umetufanyia. Baba, tusamehe, maana tunayaona na kuyasikia kwa macho tunayaona. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Baba, umetuokoa kwa mengi, umetupigania kwa mengi. Mungu Baba wa mbinguni, unastahili kupewa sifa wakati wowote kwa mambo makuu ambayo unatutendea sisi wanadamu. Baba, ninakushukuru, ninaamini waenda kutenda maajabu katika mioyo ya watu wako Baba, maana wewe ni Mungu na utakuwa Mungu katika watu wako. Ni asante Mungu Baba. Ndugu zangu,
My dear brethren,
neno shukurani ukilifuata haraka utaona ni neno tu hivi kawaida.
this word gratitude, if you follow it hastily, you just see it as an ordinary word.
Ni siri kubwa.
It's a very great secret.
Mtu anatoa sadaka na ni Mungu aliyemwagiza, na sadaka hiyo inarudi inakuwa kumbukumbu mbele za Mungu.
One gives out the alms, and it's God who commanded him. And that sacrifice then returns and becomes a good record before God
Hata Mungu naye anafurahi, yeye naye anashukuru naye.
until God is pleased and becomes thankful as well.
Kwa hivyo ndugu zangu, jioni hii ya leo chukua neno hili kwamba ni neno muhimu, lichukue kwamba ni neno muhimu.
Therefore, my dear brethren, this very evening, you take this as a very important word. Take it to be very important.
Tumwambie sote asante kwa kutenda makuu.
Let's tell him, all of us, thank you for doing the great things.
Hebu tupige magoti na tumshukuru Mungu, tena mshukuru tena kwa moyo wako wote, tena na nguvu zako zote.
Let's kneel down now and we thank God. And you thank him wholeheartedly with all your strength.
Sote tumshukuru Mungu ndugu zangu.
Let us all thank God, my dear brethren.
Kila mmoja aendelee kumuomba Mungu kumshukuru.
Let each one of us continue thanking and praying to God and thank him.
Ni mambo makuu ambayo ametutendea, ni mambo mengi ambayo ametutendea, ni kazi nyingi ambazo ametutendea.
There's so many great things that he's done for us. There's so many things that he has done for us. So great works he's done for us.
Baba, ninakushukuru jioni ya leo, wewe ni kimbilio, wewe ni Mungu wa ajabu. Ninakuinua, ninakutukuza, maana unastahili Mimi sikutafuta kuhubiri
I didn't look for preaching.
hata, nilitafuta kuokoka, nipone magonjwa, na Mungu akafanya hivyo.
Not at all. I sought salvation, be healed of diseases, and God did exactly that.
Hata nilipoambiwa naenda ukashuhudie kanisa moja
So when I was told to go and testify into one church at Mabila,
Mabila, nilikataa.
I refused.
Natosheka na yale niliyofanyiwa.
I was getting satisfied with what was done for me. Now then,
Sasa kazi ya Injili ni kazi kubwa.
the work of the gospel is very great work indeed.
Dunia yote kazi kubwa ni Injili.
The whole earth, the greatest work is gospel.
Viwanda vinataka maombi, sijui ni wapi unataka maombi.
Farms need all the prayers. Wherever else we need prayers.
Kwa hivyo muwe na moyo wa kushukuru.
Therefore, we should have a very thankful hearts.
Hili ni neno kubwa, usiende mbio nalo, nenda tu polepole.
This is a very great thing. Don't go too fast with it. Just move very slowly.
Ni mengi anayafanya Mungu, tena kuna mengi atayafanya, aliyafanya na atafanya.
So many things that God is doing. God is doing. And there's so many things which He'll do. He did them already and He'll do some later.
Sisi letu ni kushukuru Mungu.
What we need to do is to thank God.
Kuna wageni wengine
The certain guest,
yana anasema mimi tu najua nikienda kukinyaga ile boma ile, shida zangu zote zinaisha.
when he just said, I know when I step on that homestead, all my problems will get finished.
Halafu inakuwa hivyo hivyo.
And it becomes in the same, very same manner.
Mmoja alikuwa akija wakati wa Christmas au Pasaka,
When it used to come maybe in Christmas or Easter, he was telling people, I'm following my motor vehicle there.
alikuwa akiambia watu, nafuata gari yangu nitakuja naye.
I'll come with it.
Kivipi?
How?
Naenda kusikiza Injili na naamini Mungu atanipa haja ya moyo wangu.
I'm going to listen to the gospel. And I believe God will give me the desire of my heart.
Halafu inakuwa hivyo hivyo, maana ameamini.
And it becomes just like that. Because I have believed.
Hata wewe ukiamini itakuwa hivyo hivyo.
And if you believe, it will be all the same, very the same thing.
Yuko tayari kutendea yoyote yule.
He's quite ready to do to anyone else.
Neno shukurani, neno shukurani.
The word is gratitude. The word is gratitude.
Shukuruni watu wa Mungu, shukuruni nyinyi mliomjua Bwana,
Thank God, you people of God. Be very thankful, all of you who knew the Lord.
maana Mungu anapendezwa na hilo
Because that's what pleases God.
neno shukurani.
The word gratitude.
Neno shukurani, hili neno si la kuachwa, watu waendelee nalo,
This word gratitude. You should not leave this thing out. People should continue with it.
maana ni kazi ya Mungu. Ndugu zangu, tukimshukuru Mungu kwa yale machache yale, yeye ataongeza makubwa, maana kwake kuna makubwa,
Because this is work of God, my dear brethren. Once you thank God for a few things, He'll add the very great things. God has so many great things at His place.
atafanya tu ili tuzidi kumuinua.
He'll just do it for us to continue exalting Him.
Amen, ili tuzidi kumuinua.
Amen. For us to continue exalting Him.
Neno shukurani.
The word is gratitude.
Hata mnatembea njiani, lakini wasema jameni, hata walifanya hivyo tayari, walifanya hivyo tayari, wako njiani wanazungumza,
When you're walking on the way, but you say, oh my dear, they already did that. They just did that. They were on the way, they were conversing. What?
hawa watu wamefanya makosa hawa.
These people have done very great mistakes here.
Sisi tulikuwa tunajua basi maneno yetu ya kutusumbua imeisha.
We had known that was it. Everything that can disturb us is finished.
Wamemuua watu wawili, wako njiani wanazungumza pamoja.
But they have killed him. Two people on the way conversing together.
Akakaribia,
He approached them.
mkiwa mnaongea hivi watu wawili, ni maneno gani hayo mnayozungumza?
You two people while talking like this, what is it that you're talking about?
Wewe unatoka wapi?
Where do you come from?
Wewe si mwenyeji?
Aren't you an inhabitant here?
Hata yaliyotendeka wewe huyajui.
Don't you know what happened here?
Yapi?
Which ones are these?
Ya Yesu Mnazareti, mtu ajuaye kunena na kutenda.
Of Jesus the Nazarene, one who's a good speaker and doer.
Wakubwa wetu wamemuua,
Our senior men have killed him.
hata leo siku ya tatu.
Today is the third day. I see they were on the way.
Wako njiani. Akaingia kwa kijiji,
He went into a certain village.
akatoka hali ambayo haikueleweka.
He left in some non-understandable way.
Na ameenda wapi yule mtu?
Where's that man gone to?
Wewe umesikiaje?
How did you feel it?
Wakati anafundisha, wakati ananena, mimi nilisikia maneno hapa, kweli huyu ndiye Bwana amefufuka, turudi mbio.
At the time he was teaching, the time he was speaking, I felt something inside here. Surely this must be the Lord was resurrected. Let's go back. They ran going to proclaim that Jesus is resurrected.
Wanaenda kutangaza kwamba Yesu amefufuka. Amen.
Amen.
Watu wakarudi mbio kumshukuru Mungu, amefanya mambo ya ajabu.
People came very fast to thank God. He's done some very wonderful things.
Tushukuruni nyinyi mliomjua Bwana, shukuruni sana tena sana kwa yeye, naye atatenda sana yale ambayo unaona hayako, atayatenda yeye.
Let's thank God. All of you who knew the Lord, be very thankful indeed. And He'll do lots more. Whatever you don't find out there, He'll do them for you.
Aliahidi na atatimiza.
He promised and He'll fulfill it.
Muwe na matumaini jioni ya leo kwamba mtalala usingizi mtamu.
Have every hope this evening that you have some very sweet sleep tonight.
Sehemu nyingi walikuwa wana safari ndefu kwenda kwa umoja.
Some area, many areas, there's some very long journeys going for the unity.
Hata hivyo umoja ungeliko,
In fact, the unity is still there, but we're looking at the place
lakini tunaangalia mahala ambapo panaweza kulingana na pale na pale na pale, wanakusanyika hapo,
which can be good for all of those people to gather there or to assemble there. They should be informed.
waelezwe, tuwe na uhakika hapo mahala kweli panatakikana msaada kama huo.
Then we should be very certain that that place needs certain help like that.
Itakuwa vizuri, maana anaweza kuja mmoja tu akasema huko unakokaa ni mbali, watu ni wanakaa mbali.
It will be very well. Because he can come, one person can come and say people stay very far away from the ground. If you follow him, well, he stays very close to the meeting place.
Ukimfuata yeye hata anakaa karibu kabisa, anataka yeye kanisa ikae hapo hapo kando kando.
He wants the church to be very close to his house.
Lakini tunataka tukiona mahala kuna tatizo,
But if we see a place where there's some complications, they come to the unity, all right.
wanakuja kwa umoja kweli. Wengine wanatoka mahala 350 kwenda na kurudi 700, wengine wanafikia hapo.
Some come from a place. They pay maybe 350 shillings for fare. They pay 700 shillings on the return. Now they get that far.
Sasa tukijua ni vizuri tutafute njia kutuliza roho za watu.
Now once we know, it's so nice for us to look for a way to calm down the souls of people.
Hapa ni mbali lakini hebu semeni ni wapi ambapo panafaa.
This is far, right? Now we say, which one is good for them?
Waseme wao, waseme, halafu tunahakikisha,
Let them say it themselves. They may say it. And then we shall make sure.
na itakuwa ni vizuri.
And it will be very all right.
Tutakuwa watu wa Mungu, tunawapa haja za mioyo yao,
We shall be giving the desires of their hearts, all those people of God.
na itakuwa ni furaha, na utaona wamebarikiwa, lakini wanakaa mbali.
And it will be great joy and find them being blessed. But when they stay very far,
Mbeleni tulikuwa tukahubiri mpaka saa 8:30,
we used to preach up to 2:30 before, and still we were on.
tena bado mhubiri anasema sijui nifanyeje,
The preacher would say, I don't know what to do. Shall I continue?
niendelee? Anaambiwa endelea, maana ukasema usiendelee itakuwa kazi.
He's told you should continue, because if you say no, it will be some very great work then.
Sasa tunataka watu wakae salama salamini.
But now we want people to dwell very safely, very safely indeed.
Amen.
Amen.
Tuwaweke mahala ambapo itakuwa ni furaha ya mioyo yao.
We should keep them at a place which will be the joy of their hearts.
Lakini anatembea, wewe unaonaje? Wengine ni kama Mombasa na Nairobi.
What you find is some come from Mombasa to Nairobi.
Hata Jumapili sitaisha hapo njiani.
Because the Sunday will get over, still on the way.
Sisi tunatoka saa 7, tumetoka hata kama ni 7:30,
We leave this place at 7 o'clock, even it is 1:30.
lakini masaa 5 mtu yuko njiani.
But we walk for 5 hours, one is on the way still. Oh no.
Turudini polepole, tukague polepole, si kwa upendeleo, kwa haki.
Let's return very slowly and inspect this thing very slowly, not by favoritism, but by righteousness.
Watu wa Mungu watafurahi tena watabarikiwa.
The people of God will be overjoyed and they'll be very blessed.
Amen.
Amen.
Hii ndio sawa hii.
This one is quite right.
Na ikiwa tu leo ni siku ya umoja,
And if today is a day for unity, some go on leave.
wengine huenda lifu, huenda lifu kabisa.
They go on leave.
Sema vile kule wako huko, ngoja nipalalie palalie muhogo wangu kwanza.
They say now that they're there, let me weed for my cassava first.
Wewe endelea kupalalia mioyo ya watu,
Let's continue weeding for the people's hearts.
waambie mimi niko hapa, mimi ni mhubiri, mimi niko hapa, una shida gani?
Tell them I'm here. I'm a preacher. I'm here.
We njoo.
Whatever problem you have, just come.
Una mgeni wako, we mlete, mimi niko hapa.
If you have a guest, bring him. I am just here.
Wanaenda kuambiana huko kama mhubiri wetu haondoki, yuko na sisi tu.
They go to tell each other out there. They say, what? Our preacher won't depart from there. He'll still stay with us.
Huyu mhubiri nitamtengenezea kitu huyu,
I shall do something for this preacher because he has the heart.
maana na moyo. Ukitia watu moyo na unatiwa moyo.
If you encourage people, you'll be also very well encouraged.
Tukifanya hivyo ni vizuri.
It will be very nice for us to do that.
Amen.
Amen.
Ili Mungu apate kutukuzwa.
For God to be glorified.
Basi itabidi tuwe tunafundisha asubuhi na jioni, lakini kama tunaenda mahala ambapo ni sawa,
Now then, it will be, we'll have to teach in the morning and the evening too. But if you go to a place which is quite right, it's all right.
hakuna neno. Lakini tupate watu wa Mungu hawasumbuki,
But we should make sure that people of God are not disturbed.
wako mahala wanasikiza Injili, wanapata mashauri, itakuwa vizuri sana.
They should remain at a place where they listen to the gospel, they get some counseling. It will be very nice indeed.
Maana wanapohubiriwa wanasikia.
Because they hear whenever they are preached to, now they have certain words to speak out.
Sasa wana maneno ya kuyanena, sasa wapewe nafasi wayazungumuze.
They should be given the opportunity to talk about whatever they have.
Tutakuwa tunafanya kazi nzuri ya Bwana Yesu.
We shall be doing some very good work for the Lord Jesus. And I believe, not only me, in fact, you have all the joy right now.
Naamini si mimi tu, hata nyinyi mna furaha.
Ambayo haipatikani
There's some opportunity which you can never always get for thanking God.
ya kumshukuru Mungu, haipatikani, haipatikani.
It's not obtained easily. It's not easily obtained.
Lakini tuendeleeni kushukuru, tuzidi kurudi miguuni mwake, tunyenyekee.
But let's continue thanking Him. Let's continue returning onto His feet. Let's humble ourselves down.
Mimi sifai, mwenye kufaa ni Mungu.
I'm no good. It's only God who's good.
Akiopata duniani kuna watu wa namna hiyo,
When you see such people on this earth,
ndio anasema sitailani nchi tena
that's when he can say, I won't curse the land anymore, or smite it.
au kuipiga. Hakuna.
No, there's nothing like that.
Amen.
Amen.
Nashukuru tumemaliza ibada yetu ya jioni ya leo.
I thank God for enabling us to finish up our worship service for this evening.
Hebu tusimame, tusimame ndugu zangu, tuinamishe vichwa vyetu.
Let us stand up now. Let's stand up, our dear brethren. Let's bow our heads.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let one brother close the service for us with prayer.
Oh, haleluya.
Baba, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana, umpaye siri kila wakati mtumishi wako kwa ajili yetu Bwana.
Hallelujah.
Asante mama, maana
Na naamini Mungu Bwana umeponya kanisa lako kwa maombi ya mtumishi wako Bwana. Baba, asante na kuomba Mungu mwanzilishi Bwana, angalia nyumba ya mtumishi wako Bwana, angalia nyumba mama ya mwanzilishi wako Baba. Mungu mama mwanzilishi na kanisa lako Baba. Mungu mama mwanzilishi Bwana, finika kanisa lako, finika nyumba za watumishi wako Baba. Nashukuru, naamini Mwokozi Bwana unatupenda. Fuma kanisa lako kwa amani, tufinike sote Mwokozi. Bwana asante, maana umetenda na umetimiza. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.